Sio kitu kwangu mimi Young Lunya.
Mm.
Baba Levo safi sana, mimi anifurahisha. Mimi nilikuwa namuona kichaa lakini no, it's very good. Sasa yeye anachukuliaje? Msinitengenezee kama nimemsema.
Mm.
Msaidia mimi town alikuja town alikuwa na kanda mbili afu mimi akaja kuniomba msaada wakati yeye anajua.
Eh.
Na mwenzangu kweli ndo nilienda naye kwa Chidi.
Ndio. Safi sana. Leo kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kidogo tumepata nafasi ya kupiga story na Chidi Benz, na nakumbuka mara mwisho tulikutana nyumbani kabisa kule ambako tulikuwa tumeenda kumpumzisha mama yetu, na mimi nikupongeze Chidi Benz kwa sababu umeweza kulimaliza lile na sasa hivi uko vizuri kabisa.
Sielewi unipongeza kwa nini?
Tumemaliza safari zile ambazo za majonzi na nini, tuko vizuri kakangu.
Achana. Achana. Tuko vizuri.
Hongera sana, nimesikiliza Mchaka Mchaka, ni wimbo mkali. Labda unaweza ukatuambia ni umeamua kuja staili ile kwa nini kwa mwaka huu 2026 tumeanza vile?
Tumeanza kwa kukimbia kimbia kidogo. Tumeanza tukimbie kimbie, afu baadaye tutafute dude moja hapo la kuimba imba.
Yeah.
Yeah. Lakini tumeanza kwa mbio mbio kidogo. Yeah.
Safi. Chidi, wewe ni legend mkubwa sana kwenye hip hop na heshima yako ni kubwa sana kwenye hip hop. Na kwa sasa hivi kumekuwepo na skendo nyingi, story nyingi kwamba game ya hip hop inaenda kupotea kabisa kutokana na wasanii wengi wa hip hop ni kama wamezorota, wamezubaa, wanaacha space, wanatoa gepu. Kwako unaiona wapi hip hop kwa miaka hii inayokuja?
Naiona miaka mingi sana kwa sababu kuna watu wengi sana wanafanya hip hop. Wasanii wengi sana wanafanya hip hop na wako sawa tu. Na ni hip hop ni muziki ambao utabaki pale pale. Hawa hizi muziki yao hii inakwendaga, inakuja, inaonda, inaenda, inarudi, inaenda. Yani hip hop itabaki. Kwa hiyo naona afadhali nao watu wajitahidi, wanafanya sana vizuri. Naona nao ya watu wanapigana sana.
Yeah.
Ya Azma pale anapigana, Azma Mponda anapigana na watu wengine wanapigana. Ya, na kuna watu wakali.
Yeah.
One Incredible mkali. Mimi nasema kila saa One Incredible mkali.
Sure.
Wako wasanii wengine wakali. Kuna vijana sasa hivi wakina Cortez, wakina nani. Kwa hiyo iko sawa tu, sioni tatizo.
Yeah.
Yeah.
Bana safi. Chidi Benz, umemsema Young Lunya juzi, unasema
Sijamsema. Sijamsema.
Umemwambia arekebishe aina ya flow anazozifanya.
Nakwambia sijamsema. Sijamwambia arekebishe, naambia sikiliza nitachokwambia. Sasa yeye anachukuliaje? Msinitengenezee kama nimemsema. Sio kitu kwangu mimi Young Lunya. Mimi Young Lunya wangu ni kama brother mdogo, yani we talk.
Yeah.
Lunya vipi inakuwaje? Sielewi kakako. Vipi bwana? Je, brother vipi hivyo? We family. Sasa sio kwamba eti nimemsema, siwezi kumsema mimi Lunya.
Yeah.
Ana maisha yake, ana maisha na mimi na maisha yangu. Ana familia yake na familia yangu. Hata simjui baba jina tu tumefanana. Yani sana Rashidi mimi Rashidi. Kwa hiyo sijamsema, msiweke kwamba nimemsema. Na tena naomba urekebishe.
Kabisa.
Sijamsema mimi. Nimuelekeza kitu ambacho akisema kama na kiti mama akiangalia anasema brother nimeshamuelewa alichokisema hapo. Okay, nipite kule. Basi kwamba achana mambo ya makelele makelele sijui nini nini. Fanya dude tu madude yako basi.
Yeah.
Sijamsema, siwezi kumsema.
Yeah.
Ana shida na mimi, ana ugomvi na mimi, ana beef na mimi. Yeah.
Safi. Juzi ulimsifia Baba Levo, watu wakasema Chidi Benz na Baba Levo kuna maisha huenda walikuwa washayaishi huko nyuma, sisi hatujui. Hebu niambie kidogo kuhusu hilo.
Mimi ndo nilimsaidia, mimi town alikuja town alikuwa na kanda mbili afu mimi akaja kuniomba msaada wakati mimi ambao huwezi kunigusa, lakini nenda kumwekea yeye na mwenzie wako alikuwa group Baba Levo. Bahati nzuri tu Baba Levo ndo kaenda yeye, na mwenzie anajua. Anajua. Yeye anajua. Na mwenzangu kweli ndo nilienda naye kwa Chidi. Si yule mwenzake yuko hapa, lakini haijalishi saa zingine kwa sababu hata mimi wenzangu hawapo.
Ndio.
Wengine wamekufa nini, lakini Baba Levo safi sana. Mimi anifurahisha. Mimi nilikuwa namuona kichaa lakini no, it's very good.
Yeah.
Safi sana. Safi sana.
Au sio?
Safi kwa ambacho anatakiwa kufanya, anakifanya very nice.
Safi. Yeah.
Very good.
Hivi ni kweli Chidi Benz, jina la Chidi Benz ni alikupa Dudubaya?
Sasa baba kutoka Mwanza, mimi wa Dar es Salaam kanipa jina vipi?
Maana natamba kwamba jina la Chidi Benz alikupa wewe mwenyewe.
Sasa hivi umetoka wapi muulize? Wewe ulitoka wapi?
Yaani kwamba ulikuwa unaitwa Benzino, alafu baadaye akaja akakubadilisha.
Kwa hiyo sasa haya, kwa hiyo Dubai umetokea wapi? Yaani tuje kwenye ukweli. Dubai umetoka wapi?
Dudubaya akatoka Mwanza.
Ala, mimi
Kakukuta Ilala Dar es Salaam.
umenipa jina vipi baba?
Anakwambia ulikuwa unajiita Benzino.
Mbona simple? Sitaki kuongea kuhusu Dudubaya.
Eh.
Respect kwa Dudubaya, safi sana.
Yeah. Mm.
Naona alichokifanya, naona alichoamua, safi sana. Mwenyezi Mungu amjalie.
Mm.
Pia safi sana, ameenda hospitali, ametibiwa, nimeshukuru sana.
Mm. Yeah.
Safi sana.
Mm.
Safi sana.
Yeah.
Lakini sio kama eti ndo kuna tatizo, hamna tatizo mimi na Dudubaya.
Mm. Yeah.
Safi sana. Ameenda hospitali, katibiwa na yuko vizuri na anaongea vitu vya msingi.
Kabisa.
Yeah, unajua saa zingine uweze kusema bwana, mbona watu hadisia sana vitu vya Dar es Salaam wakati wewe umetoka Mwanza baba.
Eh.
Yaani ukitaka sasa tuende reality.
Eh.
Babu wewe umetokaga wapi?
Eh.
Godfrey Tumaini ulitokaga Mwanza unajua.
Eh. Eh. Hapa amekukuta Ilala hapa.
So mimi tu unahadisia hadi watu wengine wa Dar es Salaam wanakushangaa unajua.
Eh. Eh.
But mimi kama mimi safi sana Dudubaya, respect kwake, safi love.
Yeah. Mm. Mm.
Hakuna tatizo.
Au sio? Hebu mwambie mashabiki zako Chidi Benz, moja kati ya kolabo kubwa ambazo unatamani kuzifanya mwaka huu 2026.
Mimi na wewe.
Mm? Utakufanya kolabo na mimi? Basi andika ngoma, mimi nitakuja kuweka pesa.
Sasa andike tufanye.
Tufanye, au sio?
Poa bwana, poa.
Eh bana, fresh sana, shukrani sana.
Poa, poa, poa.
Aina noma. Eh bana, hii ni 7 Media.
No.
Chidi Benz anao mengi ya kusema. Au ni mchape lingine. Tumalize mjadala Chidi Benz na hili hapa pia. Mashabiki wanataka umalize mjadala wa ile kolabo yako na Diamond.
Sio mashabiki wewe.
Mimi nataka tumalize mjadala wa ile kolabo ambayo ulisema ulifanya na Diamond lakini haijatoka.
Achana bwana.
Hiyo taki kabisa.
Achana. Hawa wasanii wakubwa baba, sitaki kuongelea wasanii wakubwa hao.
Utaki kabisa kuwagusa.
Wasanii wakubwa.
Eh?
Tumemaliza.
Hata wewe msanii mkubwa Chidi. Eh?
Hawa acha bwana. Hawa wasanii wakubwa.
Chidi legend.
Hawa wasanii wakubwa baba, siwezi kuongelea baba.
Hata Chidi mkubwa pia.
Saa kati kamera ziondoke vipi?
Eh?
Bwana, wasanii kubwa siwezi kuongea, wasanii wakubwa hao.
Kabisa. Eh.
Siwezi. So mimi tu unahadisia hadi watu wengine wa Dar es Salaam wanakushangaa unajua.
Eh. Eh.
But mimi kama mimi safi sana Dudubaya, respect kwake, safi love.
Yeah. Mm. Mm.
Hakuna tatizo.
Au sio? Hebu mwambie mashabiki zako Chidi Benz, moja kati ya kolabo kubwa ambazo unatamani kuzifanya mwaka huu 2026.
Mimi na wewe.
Mm? Utakufanya kolabo na mimi? Basi andika ngoma, mimi nitakuja kuweka pesa.
Sasa andike tufanye.
Tufanye, au sio?
Poa bwana, poa.
Eh bana, fresh sana, shukrani sana.
Poa, poa, poa.
Aina noma. Eh bana, hii ni 7 Media.
No.
Chidi Benz anao mengi ya kusema. Au ni mchape lingine. Tumalize mjadala Chidi Benz na hili hapa pia. Mashabiki wanataka umalize mjadala wa ile kolabo yako na Diamond.
Sio mashabiki wewe.
Mimi nataka tumalize mjadala wa ile kolabo ambayo ulisema ulifanya na Diamond lakini haijatoka.
Achana bwana.
Hiyo taki kabisa.
Achana. Hawa wasanii wakubwa baba, sitaki kuongelea wasanii wakubwa hao.
Utaki kabisa kuwagusa.
Wasanii wakubwa.
Eh?
Tumemaliza.
Hata wewe msanii mkubwa Chidi. Eh?
Hawa acha bwana. Hawa wasanii wakubwa.
Chidi legend.
Hawa wasanii wakubwa baba, siwezi kuongelea baba.
Hata Chidi mkubwa pia.
Saa kati kamera ziondoke vipi?
Eh?
Bwana, wasanii kubwa siwezi kuongea, wasanii wakubwa hao.
Kabisa. Eh.
Siwezi. Bwana, unataka nivunje hiyo ndio uzime au?
Eh bana, fresh, anaitwa Chidi Benz, asante kwa muda wako.